Fini de me chef, et puis t'es parti. Je fais jamais les choses à moitié. Au début tu disais, vas-y lui, fais pas chier. Fais pas chier, fais pas chier. On se pète au télo, coco. Il est minuit, dis-moi qui va dodo. Je ravitaille, fumer, teaser, poser, tirer. T'as fini de me chier, et puis t'es parti. C'est toi qui disais, vas-y lui, elle a dit, il m'a ensorcelé. Lui là, il m'a ensorcelé. Tant que t'es là, ouais, je te donnerai ce que tu mérites. Même si d'habitude, rancunier, je le suis. Est-ce t'as kiffé, elle me répond beaucoup trop. Dougie, l'enfant des gens, fini Merco maison. Dans les jours à venir, n'agis plus comme ça. T'as fini de me chier, et puis t'es parti. C'est toi qui disais, vas-y lui. Elle a dit, il m'a ensorcelé. Lui là, il m'a ensorcelé.
Dis-moi ce que tu veux. Nakopesa lelo yo. Je pourrais te servir, baby, chérie, nalingi yo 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 yo. Ba bijou, zwana yo nyonso. I take you to London, naleli, oublie, toi et moi c'est carré. On va tous les choquer, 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 choquer. Je me suis battu pour t'avoir, moi non yo kokende te. Ça finit d'embrancher, puis t'es parti. Je fais jamais les choses à moitié. Au début tu disais vas-y lui, fais pas chier. Ah nanana. Elle a dit, il m'a ensorcelé.
Lui là,
il m'a ensorcelé. Ah nanana. Ah nanana. Il m'a ensorcelé, celé, celé.
Elle a dit, il m'a ensorcelé. Lui là, il m'a ensorcelé.
Dis-moi ce que tu veux. Nakopesa lelo yo. Je pourrais te servir, baby, chérie, nalingi yo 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 yo. Ba bijou, zwana yo nyonso. I take you to London, naleli, oublie, toi et moi c'est carré. On va tous les choquer, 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 choquer. Je me suis battu pour t'avoir, moi non yo kokende te. Ça finit d'embrancher, puis t'es parti. Je fais jamais les choses à moitié. Au début tu disais vas-y lui, fais pas chier. Ah nanana. Elle a dit, il m'a ensorcelé.
Ah.
Msaidie, msaidie.
Ah.
Kwa jina la Yesu.
Bonjour.
Bonjour.
Moi c'est Samy.
Moi, c'est Bijou.
Wow, un bon nom.
Merci.
Est-ce que unaweza nipermettre nikale kwa hapa pembeni yako? Merci beaucoup. En fait, da Bijou. Niseme comme votre nom l'indique na sura yako, donc balijua pangele jina en fait. Tu es tellement belle. Tu vois? Sana kwa na barafiki yangu kule, tunasema tuko naongea juu turudie kunyumba, tunapenda turudie, ninaona anikala pa sema roho yangu yanipatie najisikia tu nisogelee pale. En fait, objectif principal yenye imetuma nafika hapa kwako. Da Bijou, nimejisikia kufanana. Anemo nimejisikia kukupenda.
Merci.
Bon, ningelipenda kama inawezekana mi na wewe tutwale ka voyage mwa hivi ka.
Voyage.
Ah.
Aïe.
Donc je veux que nikuwe copain wako, ukuwe copine yangu dans ce sens.
Okay, haina shida.
Ah, c'est bien vraiment. Ça serait mieux si unafika hata kupale kwa mbali ni hapa tu chini.
Deja lolo tunafahamiana, lolo nifike kwenu.
Si unaona wanasemaka ndege mbili zenye zinaruka pamoja zinaweza ishi na mchicha moja. Ndio maana ningelipenda tu ufike kupale tu paone basi haiko mbali.
Ndio.
Je,
Okay, haina shida.
sasa ungelipenda ukunywe kitu gani?
Mimi. Hauna energie ya baridi.
Energie. Jana sema yulo energie chagua tu energie.
Pale ndio napenda.
Sawa. Quelques minutes.
Usikawe.
Poa. Sasa nimekukawisha.
Nimeshatoka ushaanza mbali.
Hakuna kamvula kako nje, ndio maana vitu viko hivi. Na votre chef
Wow,
Amie hapa nikupale, mimi ashake stara kunyaka. Hapa nikusaidie.
Mimi hapana kuparler, mais t'inquiète au fait. Wewe tukunya na problème.
Okay.
Wafata kuma nyimbo zetu.
Eh, c'est mwana mwabie.
Merci beaucoup.
Naishi hapa na nani?
Fait naishi hapa na dadangu. Sisemaki anatumika bingere kwa galerie kule, njo maana kuonekana yake mchana c'est très difficile. Njo maana mchana wote nakuwa libre mi peke donc na mchana mmoja hivyo wao kia nitembelea takuwa kwa tu ya maana sana. Sigi connaissance ishakuwa développée.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eric, ndio tu maisha yisho bakili yako ile ya Biblia.
Ah, lakini unasababu kani niko mtumishi wa Mungu na tulipakwa mafuta ili tuweze kuhubiri watu ambao wiko mu madifficulté, tuweze kuwatosha ndani ya zambi tuwatie munjia ya Mungu. Eh?
Hapana, maraba hapana Eric, bwanangu hapana, mimi nakatale maisha hivi. Depo lingiza mwa kazi ya Biblia, kila siku kazi ya Biblia. Huu Mungu mwenyewe uko nenda omba, utafute kwanza kazi.
Lakini madame, hii hayo haina probleme na hii maisha yenye tuko tunapitia shie sa vile batumishi ya Mungu tulipakwa mafuta nenomba twende tubiri bale batu, njo kazi misio ye Mungu alitupa.
Lakini bwanangu, acha kwa nikuulize. Juu ya nini hii maisha hii depo unaingia mwa maisha ya Biblia? Ituisha kwa tu kila siku ni mie wabo, ni mie wabo, ni kule chakula itokelea kwetu. Sasa mimi niliolewa ama mimi na mara mimi nachoka hapana.
Sheri, hii yote itapita. Jipe moyo bibi yangu, eh? Kumbuka na wakati Yesu Kristo alipanda mbinguni, aliacha wafuasi wake, akasema ya kwamba nyie sasa njo mutabakia, mutenda kwenye mataifa yote, mwende mupashe habari njema na mufanye watu wa ulimwengu kuwa watumishi na bakuwe watu ya Mungu. Njo misio yetu. Njo maana nimesema acha niende huku kumahopitale tuombe wagonjwa na kwa jina la Yesu waweze wakapata uponyaji. Si ndio?
Depo unaingia mwa kazi ya Mungu Eric. Na kiatu hauna, na shemizi hauna. Bora hata mimi hata wakoto wananitumia hata lipapo. Njo kazi gani hii kila siku Mungu Mungu Biblia ishtue aishuke chini.
Bo, sheri, mi acha kwa niende, tutaongea hata saa kurudia, si ndio? Acha kwanza niende kwa nife kazi ya Mungu. Narudia.
Kisha sasa unaenda eh. Ipasi za kazi nipige matembele kutoka chuma mshamba.
Sai sina, sai vraiment sina me. Mungu tu atatenda, Mungu atatenda, usiogope bibi yangu. Itakuwa bien, si ndio? Mungu atatenda mama. Kuwa nguvu.
Sasa siku mwenye nyumba yenyewe mnashinda mko nafanya humu. Eh? Nyie ndio niko nauliza nyie. Hivi ndio mnashinda mko nafanya mwa nyumba. Nenda wapi wanu?
Nihurumie.
Tusamehe vraiment, tusamehe.
Nihurumie. Dadangu.
Niwahurumie vitu gani na musha mule mabetizi.
Nisaidie.
Ule mtu mwasha kufia mule mtamulamusha. Mulamusha basi ndio nibasamee.
Yetu ya mwisho dada.
Nini?
Nisaidie kwenye msaada yetu ya mwisho.
Mungu Baba mbele kusema. Nakosa kama ni feni, ninakosa comportement nijikamate nani mwa nyumba.
Nisaidie dada.
La seule solution ke niende tu bajongea basi baba.
No, dadangu.
Munyache, niache, munyache, munyache. Ah!
Dadangu zake unapenda mama wake unapenda mimi moloko yangu.
Sere pardon.
Niende kufia munzenze. Muloko yako Adamu dadangu. Unaniambia masheteme kila siku pile.
Pardon sere yangu.
Nenda kufia munzenze muloko yako dadangu.
Pardon vraiment. Njo ya kwanza.
Ndio kizura kiasivile.
Njo ya kwanza hatarudilia tena sere yangu.
Sasa mie nenda kufia munzenze. Uko na possibility yako nisaidie.
Ile mimi nafani jutu ya muloko yangu.
Pardonnez vraiment.
Me haiko juu yenu, niwaambie sai. Ingekuwa ni dossier yenu nyewe mbili singewasaidia hata na kitu, mungeishia njo ndani. Na hamungewahi kutoka tena ndani. Juu ya mumefanya humu. Vraiment non, abimerite hata.
Pardonnez.
Merci, merci, merci.
Pia hapa niwaambie, msoge hivi. Ah, faisons ceci, ok?
Yesu Kristo. E Mwenyezi Mungu, naikaa pale pa kuinuka, nenda kuitia jina lako, nenda kuitia nguvu zako Baba, nenda kuitia uwepo wapo katika usiku wa leo, kwa sababu katika Biblia unasema hakuna aliyekuita ukamdharaulisha, hakuna aliyekuomba mkate ukampa jiwe, hakuna aliyekuomba samaki ukampa nyoka. Ndio maana na sisi wana wako, sisi watumishi wako tunaendelea kukuomba, naendelea kufunga nguvu za movu shetani, ewa zote za kutatiza watu usiku, ewa zote za movu shetani Baba, nenda kuzifungia kazi, nenda kuzikemea, nenda kuziteketeza katika jina la Yesu Kristo. O raba shaka rembo satari ikando baba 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 baba.
Erike. Hapana, hapana vraiment. Mbona wewe utendaka mbinguni na naendelea mabibilia?
Hivi angalia kama niko jeûne prière, mais unataniharibishia pourquoi? Madame, mais ça c'est pas bien. Ujue kama tuko watumishi ya Mungu et on est venu pour prier, inomba tuombee batu quand même.
Leo ni siku foji concentrate na maombi. Sasa mimi nataka kuuliza kwanza. Hii Biblia itageuka bibi yako?
Madame, usivuke mipaka. Acha kwanza, acha kumkufuru Mungu, si ndio? Una kama tunaishi ni kwa neema ya Mungu, na kama tunapumua haiko kusema ke tuko wazuri kushinda beba alikufaka, lakini ni Mungu ndiye anatupatia okazio. Joni tusimutumikie.
Bwanangu, jua kama na mimi niko na haki yako. Sasa acha ile Biblia pale kuya lala.
Acha nimalize basi hata hii kifungo tu. Ndalala take. Acha kwanza nimalize hii yenye niko ndani jeni.
Mimi nasema acha ile Biblia pale kuya ulale.
Lakini sheri, so nisikie kwanza hivi niko mnakwambia, lakini jua kama Mungu anapendaka umfuatilie na roho na kweli. Na Biblia Takatifu inasema waabudiwa halisi watamsifu Bwana kwa roho na kweli. Na ndio maana na shenu ba tumsifu kwa roho na kweli.
Erike, nisaidie ukiulala.
Sawa, lala basi mimi na.
Mukuye niwapatie mlikuwa tafuta. Mimi nawaambia kuanza leo na kuendelea ndakuwa mgeni wenu wa kila siku.
Ma, ule shughuli mtosha wapi lakini?
Shujua tunazoea kuona madosie ziko tellement vite.
Nabesha tuletea.
Hatukuana wewe pale. Sikumufuataka na iko njoo mtoto.
Mimi nijua mnajua basi na wewe mtiktaki deja mkitikiana.
Ah, bro, kujuana na ma aku
Mimi hapa nishakosa tufanye njoo nini? Ndio nishawaza hapa nishakosa.
Ndio natuletea hivi.
Tutaonana.
bro, acha vile. Mimi na mfupale siku yake.
Chesa mimi mwana mpale.
Masa mimi nawaona. Yaani kwanza mo sasa alafu muona ibute.
Onekana sawa.
Sawa mwana. Master unanitupili?
She, nakuwa kuangalia upeko na ya maisha ya gisi iko nakuwa kuangalia tu.
Asa utakia niangalie unaza mimi niteme na ilangulana nini?
Basi kwa jua kademi franga unaona tani ya sumbua nakupatia makutako.
Sikia uko sikia vya niambia Sami.
Sana wao si mpasiante ndio nakia mulipishia kotoko.
Acha kwa vile uko sikia vya sema ka 2000 francs. Wewe unaza mimi kupata ile 2000 ni muza. Wewe unaza mwinite tunakulanga.
Ah bro, shukisha si sauti, usimpandishe sauti. Ashasikia ni mwanaume.
Man, mtu haongee vile na ameongea fo kama mwenyewe peke mwa.
Tafutile mapita
Lakini mimi nakumbuka. Esa mimi nakumbuka. Jana mulikia nipita hapo pale na Sheri. Sikuna Sheri mnamjua bi.
Sasa maana onekala ku mainiteza kwa jua kufuatiliana.
Ah, wewe sikia nikwambie, mimi na yajua nini mimi nakwambia.
Sheri gani mko ngine?
Sheri mwivi wa mweusi na daire jina kida Bijou.
Aje na.
Mimi namjua bi ule Sheri.
Unamuse.
Mimi namsavi. Ule Sheri, daire mimi nitafuta wasinyale, nikasema kose tena ngo nijire nikajiretire. Mais ule Sheri en réalité mimi na yagisi alikufa.
Eh.
Nini? Masacha yuko ndani bro.
Sikia nikwambie.
Nge, mimi peke nilikuwa sur terrain na wangu wana muzika.
Mtu ndio natuchekesha sana me hapa hapana bro. Tuko mseriosité.
Kwa mitu gani grand?
Maana yenyewe mnaona niko mblack.
Nakujua mu wa seri.
Na jana nilitafuta waambia nikifa tena sambla.
Kwa ulimjua wapi?
Mimi nakwambia na kukilio nilifikaka kwabo mimi napajua bien.
Unaweza tufikisha?
Mimi napajua bien na sasa kama mko tayari mnasema tunaenda.
Tusiende mbali. Tunasema unajua kwa.
Mimi najua kwabo.
Pour nous rassurer tufike kwa.
Twende basi.
Twende.
Tayari.
Kasuko mufasi mimi ndakukoroga bro.
Twende tupitie tu pale kuposta nifunge mwamvuli yangu ya keke na tuko
Ndakukoroga.
Twende bro.
na yeye. Ndio. Ndio mama. Nasema mko bien.
Jambo mama.
Shakaribi.
Ndio, jambo, karibu. Biti ile unaikala.
Ndio.
Mshashinda bien.
Jambo, tushashinda bien.
Bonjour.
Bonjour, karibu tena.
Aha.
Siku mingi bana.
Ah, sie tuko hata malgré tout makazi yetu ya mainite.
Unatoka kwa masomo.
Mama,
We.
tumekia tafuta da Bijou.
Nani?
Da Bijou.
Da Bijou wangu. Wezi ukonaka pa kukilio kabisa we. Bijou mwalishaka kufa unakia tafuta Bijou.
Karibu wanipiga juu ya mama. Ndio nasema ngoja walete nyumba peke wa confirmer.
Mama, mimi nenda kwa mkazi.
Kuya kwa usikie bebiko.
Sasa mimi jana tulishinda naye kwa masomo.
Bijou wako nasema.
Nini kwa hapa mama?
Ase Bijou.
Nini?
Ah, kaka, sie mimi nimekuwa ushisha inite. Sema kwa isha inite baba nakia niuzia inite, mimi nawaambia mbona ule dada mwenye nibaonana naye ule dada mbo iko saa ishakufa na yeye njo da Bijou. Bakaniletea bubishi ni karibu hata na kunipiga banipige. Njo banasema pone wafikise kunyumba pour ba confirmer abo peke.
Tulikuwa naye tunasoma naye.
Eske kwa mko na akili kwa maneno mko nasema? Kwanza we, watu kwa na wasi place wakati kwa mzika kwa makao. Kisha yeye tena ukimtafutia hapa.
Pana grapa pardon. Frère. Kona tunafika hapa. Yeye kusema ni bongo nyana kwambi. Shie jana, apare jana Bijou tunasoma naye. Basi tutakudanganyia nini? Bijou tunaonana naye sana no. Sasa mbona tuingiza mubi ya kukufa?
Watu kwa na wewe sur place kwa makao we.
Sikumprendre frère. Ah,
Baonyeshe
Si photo hizi.
ni kweli ashakufa.
Njoi mafoto.
Hey.
Si njoi photo.
Hey.
Watu kwa na wewe sur place kule kwa makao. Si njoi photo kama photo. Nilikuwa kwenda kwa maiti njoi samumoni.
Oh, mshambo. Hey.
Komie hawa njo wameniletea bubishi.
Photo.
Machozi yenye tulikuwa tushaweka, me unailamusha leo.
Haiko mie na mie haiko kutaka hawa njo maki wameniletea bubishi sana mazuri banipiga hata na kunipiga.
Mnaona sasa mnaletea mamangu?
Njo wanasema ifo baone realite.
Ni basi kuanzia hata
Mama, pardon kwanza kwa ile na mimi tu kwanza paske ni vitu vyenyewe na mimi
Benda zikwangu pale.
Ona, msimame kwa pale. Msimame kwa pale wewe. Simama nasema. Simama kwa pale wewe usikie. Toka kwanza, simama toka kwanza njoo.
Toka kwanza nisikwambia.
Mimi senye niliwaambia mnakuwa naleta ubishi mnakatala.
Mtoke kwanza nje. Mtoke kwa nje.
Wewe, nani walikwambia nipeleke mzigo?
Nihurumie. Da Bijou, nihurumie.
Unaka tena pati yao watu wa sawa.
Hapana, nihurumie. Nihurumie, usiniue, usiniue. Dada Bijou, dada.